Sisi kwa bahati mbaya tunathamini mashemeji, tunathamini wake zetu kuliko ndugu zetu. Lakini utashangaa wewe, ndugu yako Adamu ukiumwa na figo yuko tayari kutolewa figo yake moja abaki hatarini ya kuchangie wewe figo, na wakati mara nyingine mkeo anaweza asikuchangie. Nyumbani kwako kumejaa mashemeji, wamejaa huko, lakini wadogo zako hakuna. Lakini hakuna hata shemeji mmoja atoe figo yake akupe wewe, hata siku moja halipo. Watu tukiwa na uzima na afya tuna enjoy na wasiokuwa ndugu. Una afya, una pesa, wanaokula watu wengine, wanaoenjoy watu wengine. Ndugu siku zote wanakupokea ukiwa na matatizo. Ulipokuwa huna kitu, unakuja mjini hapa mshamba mshamba, huna mbele huna nyuma, umekwisha, hujui hata kuvaa. Umefikia kwa kaka, umefikia kwa dada, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa shangazi. Hivi sasa nyota inang'ara, kismati kimeongezeka, ndugu hawana nafasi kuja kwako, na wakija unawasimanga na mkeo. Unamuona brother kaja kuomba asubuhi mapema, amekuja anaomba sana, na hata ukimpa atosheki, unamsema. Waswahili wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao. Kesho kesho kutwa umepata ukimwi wewe, mke anakukimbia, marafiki wanakukimbia, umeoza, ndugu akutupi, anakubeba, unakufa mikononi mwa ndugu. Kwani unadharau ndugu zako? Kiburi si ungwana. Mshamba yoyote yule ni yule ambaye hataki kutengamana na ndugu zake.